Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Eh bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? G Glory Gina kwenye Moz Public TV tena leo. Nyuma ya kamera niko na Director Dani, mtu hajuagi. Kwenye Moz Public TV kama ilivyo oda kukuletea vifurushi ambavyo havichachi, yani vifurushi halichachi. Leo bwana, kwenye pita pita zangu nimempitia kijana mmoja hapa, kijana handsome kama unavyomuona, yeye mwenyewe ni handsome, yes. Na atajielezea, najua wengi mmemsahau kwenye game, na atajielezea kwa nini hakuwepo kwenye game kwa muda mrefu na ilikuwaje na kwa nini. Kuwa na mimi G Glory Gina, Moz Public TV, sisi ni sisi. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawa, po vizuri.
Uko fresh? Mimi na mwenyewe naona uko vizuri, unanitisha kidogo.
Kawaida.
Hauonekani. Ulikuwa wapi na unafanya nini?
Mambo ni mengi. Kusafiri sana, unajua tunatembelea mandege sana, si unajua.
Yeah. Vitu kama hivyo. Tasnia ya mziki au burudani wamekusahau kwa sababu ni muda mrefu. Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na kwa sasa hivi unafanya nini?
Kwenye mziki sio kwamba sionekani, bado nipo kwenye mziki. Ila kuna vitu, kuna mambo ya familia bado yananiweka busy ya kwanza. Ndio maana wanasema familia kwanza afu mengine baadaye. Yeah.
Yaani unaweza ukajitambulisha sasa, maana watu wamekusahau mpaka jina. Ni muda mrefu sana.
Na hisi ni baadhi ya watu, hakuna asiyemjua Sam the Miles au hakuna asiyemjuaga Sami Simba, no. Wapo wachache lakini
Anaitwa Sami Simba, Sami the Miles. Kuna kitu fulani hivi nini? 10 one face on sura moja kwenye
Million Face au Morienta
vitu kama hivyo. Anakuambia hivi, yani kwenye sura yake moja unatoa mamilioni ya sura za wanaume wengine. Anaitwa Sami Simba.
ni mtu ambaye anabadilisha mionekano kila mara, ndio maana nakuja jina hilo. Kama leo utaniona hivi nina rasta, kuna mtu utaniona sina.
Okay.
Mfano hivi si nimetoa na change mionekano sana.
Yeah. Star Sami Simba, umepotea sana kwenye game na ni muda mrefu kwa sasa na watu wamekusahau. Hauoni kama inakupotezea kalia yako kwamba mashabiki pia na watu ambao wanapenda mziki wanaokufuatilia, lakini pia kupotezwa na hao wanaokuja kwa kizazi kipya, maana wewe ni wa muda kidogo.
Ndio. Ni kweli, ila kama nilivyosema mwaka jana ndo sijafumuka, yani sijaachia kazi yoyote. Na kwa mwaka huu hapa tuna mawe mengi kama yani naweza nikasema tuna EP, na EP yangu na itafanywa uzinduzi, itafanywa uzinduzi moja kwa moja na birthday yangu mwezi wa 5. Itakuwa ni tarehe 20 mwezi wa 5. Itakuwa ni bonge la jiwe, watu watakuwa wengi, kama unajua mimi ni mtu wa watu. Watu watakuwa wengi, TV nyinyi wote mtakuwepo. Ma TV mengi yatakuwepo hapa nyumbani. Ndio utakuwa uzinduzi na magoma mengi na washikaji zangu kina Stone, piano ziko nyingi ya. Mambo ni mengi.
Unatoa EP. Hiyo EP umejipangaje? Maana ni muda kidogo. Umejipangaje kisaikolojia upokeaji wa watu? Yaani watu wataipokeaje EP yako kwa sababu una muda kidogo kwenye game hauonekani?
Ndio nina muda, lakini kama nilivyosema mimi ni mtu wa nahisi ninavyoamini, naona ninavyoona, kwa sababu mtaani watu wanaisikilizia. Watu wanakuambia sioni picha ya siku hiyo itakuwaje. Yeah. Itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu nitakuwa na wageni wangu. Nitakuwa na matajiri, mameneja ambao wanatoka Marekani watakuwa ni watano. Wasanii wote hapa nyumbani watakuwepo. Hivyo
Unaweza ukatuambia hiyo EP yako inaitwaje? Jina gani ambalo
EP ni EP yangu ambayo nilianza kuenda kitambo na ndio EP ambayo inaitwa kwa jina la Million Face EP. Yeah.
Hii ina nyimbo ngapi?
Na nyimbo 8.
Nyimbo 8. Unaweza ukatutajia majina na watu ambao umewashirikisha kwenye hiyo EP yako?
EP yeah, naweza nikataja majina na baadhi ya wanamuziki.
Track namba 1 nimefanya na ndugu yangu Stone Wiz na Madden, inaitwa Goodbye. Inaitwa X Goodbye.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo unamwaga ex.
No, ni ile yani inaendana na nyimbo yangu fulani inaitwa Nitapata, nifanyaga na ndugu yangu pia P-Boy.
Okay.
Zinataka kuendana, yani kama nyimbo fulani umeachwa pia ukapata, afu unamwimbia unamwambia ulivyo, yani kama ndugu yetu Mbosso alisema juzi, alisema ukiniacha muda huu
Jioni
yani baada ya dakika 2 na mwingine, ndio hivyo, yani kama kitu hicho.
niko na mwingine, okay.
Kuna zipo nyimbo nyingi. Track ya pili nifanya na Lolilo Bujumbura, Blaza Lolilo sasa hivi naye anajitia Simba sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Ya tatu.
Ya tatu nifanya na mimi na Stone Wiz na Shazi, ni piano. Ya nne niko mimi na P-Boy Striker. Yeah. Yapo mengi, kuna zingine mbili nipo mwenyewe. Yeah.
Mashabiki wako au pia wasikilizaji wa Moz Public TV wategemee nini kutoka kwako? Kwa sababu nikisikiliza kidogo EP hiyo inatisha.
Kufanyaje?
Inatisha kidogo hiyo EP yako, maana itakuwa vibe mapiano kama yote.
IP ni kubwa afu inakutana na itakutana na siku yangu ambayo nimezaliwa na birthday yangu. Itakuwa ni bonge la jiwe kama yani kama kwenye maandalizi tu madogo madogo ya sherehe ambazo sio za kwetu, ila mimi nikiingia na vijana wangu watu wanasema kina fulani wameingia ndio wamefika sasa. Ile kuokopa, yani tuna majina makubwa. Unajua tulianzaga sisi tulitengeneza njia za hao madogo zetu hao wanaofanya muziki hapa nyumbani, japo sisi tunafanya Swahili Nation. Ila kwenye hiyo EP yangu yenyewe kuna nyimbo nimechanganya Kiswahili na Kibembe na Kiingereza.
Okay.
Nimefanya maujanja fulani mle ndani.
Katika mziki wako hakuna mtu ambaye umemshirikisha wa nje tofauti na Burundi, yani humu Tanzania au nje Marekani, I mean?
Hapana. Nifaa tu na mmoja ambaye ni Lolilo Lizo. Yeah. Nifanya naye labda kwa sababu bado kuna kanafasi hadi mwezi wa 5 na kila siku, yani kila ukicha tunaenda studio, labda nikajiongeza, naweza nikaongeza, kuna ile bonus track ndio naweza nikatazama nifanye na nani hapa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Okay, lakini management iko vizuri au kidogo?
Management iko vizuri sana, ndio kwa maana kila leo unaona tuna pare. Mfano hapa tunaona niko na vijana wangu, ulitukuta tu niko kuna kina Uba mle tunakula vyombo ya tumechafua, unajua.
Yeah, nimeona umechafua.
Yeah.
Okay. Nilitamani pia kujua kuhusiana na swala la wewe na wife, familia kiujumla. Yeah, kwa sababu inasemekana za chini chini kabisa kwamba wewe na familia yako au mke wako hampo pamoja. Hiyo ni kweli au ni uzushi?
Ni uzushi na haijawahi kuongeleka, hakijawahi kuongeleka kitu kama hicho.
Inasemekana, yani inazungumzika za chini chini kwamba wewe na mke wako hamko pamoja.
Kwanza mimi kwenye wale wanamuziki baadhi ambao wanaheshimu wake zao, naweza nikajiita mimi namba 1, wanafuata wengine.
Okay.
Siwezi kumvuruga mwanamke wangu hata siku moja. Mama wa watoto wangu. Alinizalia mamangu mzazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee nini kingine ukiachana na muziki? Hamna kitu kingine ambacho unatamani kukifanya ambacho kitakufanya wewe uendelee kuwa male?
Vitu ni vingi, ndio kwa maana unaweza ukakaa baada ya siku 3 unasikia Sami yuko huku, yuko huku, mara yupo Uganda, yupo Burundi, yupo Dar es Salaam. Shughuli nyingi za kuniingizia kipato. Kwa sababu mimi si unajua mimi baba wa familia natakiwa nihangaike. Hivyo.
Kwa hiyo umejipanga vizuri lakini.
Ipo vizuri hatari.
Yaani sawa unatoa EP, ukiangalia mziki wa sasa hivi ni wasanii wengi ambao tayari walishatoa EP. Wewe kama wewe umejipangaje ku keep down zile EP zao ili we upande uwe namba moja?
Kama nilivyosema EP yangu itakuwa ni kubwa sana. Kama ninavyoitizama na ninavyoipangilia bajeti yake. Itakuwa ni kubwa sana ninavyoifikiria.
Kwa hiyo hizi zingine zote zina uwezekano wa kupigwa chini.
Hizi si wanaenda na vitoto vitoto hivi.
Naona wanaviposti sijui kwenye mitandao vitoto vya 2000. Yani hiyo itakuwa ni ya legendaries wale ambao walifanya njia za hapa.
Okay. Okay. Kwa hiyo yani EP yako ni ya muda kidogo ya watu ambao kina P-Boy. Unajua P-Boy ni msanii ambaye kidogo akipiga ngoma na mtu hata kama iweje ngoma ina hit.
Nakimbia. Kuna magoma makubwa sana. Kuna afu track namba 1 naifikiria nifanye na mshikaji wangu ile nyimbo yangu kabisa, the first song. Nifanyaga na ndugu yangu The Clever. Ni sawa kusamea.
Yep.
Mwanangu sana yupo Canada.
Utaipiga na yenyewe Decryver.
Yeah, itakuwa kwenye bonus track.
Okay.
Mambo yakiwa mazuri mnaweza mkaona kabisa hadi video kwenye yale mavideo. Mfano nimetoka mjini jana, nilikuwa kwenye utaratibu wa kushuti baadhi ya magoma.
Okay, The Mill kama The Mill. Kwenye EP yako unategemea labda tuzo kama EP bora, kwa sababu bado haijatoka, lakini kwa mtazamo au mangoma ambao we mwenyewe unavyojielezea inaonekana una kitu ambacho kipo moyoni kwamba jamani, mimi liwalo na liwe, ubaya ubwela, huu mwaka lazima nichukue.
Hamna waamuzi wapo, ila ninachokitarajia nifanye kitu kikubwa. Nifanye kitu kikubwa, mfano kama au mavideo ambayo nimeyafanya, kuna nyimbo ya mimi na Lolilo Burundi, ni video kubwa sana. Yaani siwezi, wachaguzi ndo wanajua wanavyofanyaga. Inaweza ikachukua hata video bora sijui, inaweza ikachukua hata artist sijui aje. Kwenye vitengo vyao wanajua wanafanyagaje.
Okay. Basi kama The Mill napenda uambie mashabiki wako, mafans pia wapenzi wa muziki wa zamani, old song, kwamba ni nini umewaandalia na wakupokee kwa kiasi gani, kwa ukubwa gani, waangalie then uambie.
Ndio shabiki zangu, ndugu zangu, wakubwa zangu na wadogo zangu na management yangu. Mwaka huu hapa ndo, yani baada ya EP yangu, yani EP yangu ikishafumua EP yangu, kuna magoma mengine sasa nimeona niachie EP kwa sababu kuna nyimbo nyingi studio. Ya nje na EP kwanza, afu mengine yatafuata baadaye.
Wategemee nini?
Vitu vikubwa tu. Narudi kwenye kazi. Nimekaa kimya nahisi kama mwaka na nusu sasa hivi. Sijaachia jiwe. Channel yangu ni ile Sam the Miles, YouTube, Instagram, kila sehemu. TikTok.
Okay, nadhani mmemsikia wote Sam the Miles amejielezea na kitu ambacho amekuja kukileta kwenu watazamaji wa Moz Public TV, lakini pia wapenzi wa muziki ni kikubwa sana. Mkipokee, umpokee kijana, maana alipotea kidogo kiasi yani kiasi kidogo sio sana, ila kwa muziki ni sana. Mumpokee kwa sababu amekuja na ngoma ambazo zitakufanya wewe umkumbuke The Mills. Unaona, ni mimi G Glory Gina, nilikuwa na Sam the Mill, tukiendelea kukiwasha ile kinomanoma. Nyuma ya kamera niko na director Adani, mtu hajuagi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.